Bunge rrr.
Wananchi tutakurecognize.
State House man
Yes.
ndio huyo anaongea. Kwa jina mimi naitwa Richard Ogecha, president la bunge la wananchi Nakuru County mwenyewe.
Pesa.
Nimesikia watu wanasema ati hii mtu ya Russia imekuwa kwa mtandao ati alilala na wamama. Kuna mama gani alipeleka ripoti huyu jamaa amemshika, ama hiyo wamama walikuwa nampea?
Yeah.
Wakimpea wacha kule vitu.
Hey.
Hiyo mimi nimemalizana naye.
Hey.
Narudi ya pili. Hii mtu ya Pakistan naitwa Babu Owino.
Yes. Mura.
Ni kama Sakir Sabir ako Kisumu.
Yeah, kabisa.
Sasa anasema anataka Luo Kingpin.
Ya nini?
Wewe enda Pakistan, ndugu yako, baba yako si uliona Kisumu juzi?
Yes.
Alafu hii mtu ya ushelisheli inaitwa Weke.
Weke, weke.
Mshelisheli. Jameni. Na Kongoliso Rengo. Ni mtu ya Kongo, hata ukiangalia yeye vile anakaa ni Mkongo.
Hey.
Alienda kuishi pale Sega.
Kabisa.
Tafadhali ni muache mambo ya Luo Kingpin.
Very good.
Muachane naye.
Kabisa. Sawa.
Hatuwezi rudi kama Luo community tena kwa barabara.
Very good.
Hatuwezi rudi tena kwa barabara. Hiyo mimi ninasema wazi.
Na ni kweli.
Tumekuwa from 1969 tukiwa kwa barabara, watu wetu wanauliwa tu.
Yes.
Tena saa hii mnataka turudi kwa barabara.
Hey.
Uongo.
Kabisa.
Oburu Odinga, shika chama.
Kabisa.
Shika chama na mkono mbili. Na tutakusupport. Utakuwa naye. Na nimeimba na nimekuwa nikiimba na mwenye anachukua hii kitu aweke to the bank. Sifuna ni moto ya mafefe.
Fefe.
Moto ya mafefe inawaka tu baba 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 na imeisha saa hiyo.
Waenda tafuta chama.
Sio moto ya kuni ambaye itawaka kwa muda na upate makaa.
Kabisa.
Ninaomba.
Be dwa loso gik moko wang'
Mimi ninaomba wa Kenya mupatie Ruto nafasi aongoze.
Yes. Kabisa.
Wakati Uhuru alikuwa anaongoza, mnanyamaza. Wakati Uhuru Kibaki ameongoza, umenyamaza. Saa hii Ruto amechukua ati ni Ruto ni mbaya. Kwa nini saa ile mnaongoza nyinyi mnasema ni wazuri, lakini mwingine akiongoza wewe ni mbaya? Na Gachagua wewe unaongea.
Kikubwa.
Wakati polisi walikuwa wanapiga watu wa ODM na bunduki, ulikuwa unasema unafikiri hiyo bunduki ni imebeba nini? Na saa hii ukipigwa unapiga kelele.
Utapiga kelele.
Ruto weka yeye tear gas hata yeye ajue.
Kwa magende ndani.
Weka ndani hata ingine ingie kwa koti yake kubwa hiyo. Mimi ninataka kuwaambia nimekusii Pakistan mtu.
Yeah.
Tafadhali usirudishe watu waluo. Wewe uko na security. Saa ile inapigwa tear gas, wewe unaingia kwa gari yako. Orengo wewe unaingia kwa gari yako. Wenge unaingia kwa gari yako. Watoto yetu wakikaa nje unataka kurudisha kwa barabara wauliwe. Saa hii ile mama analia watu yake, utasaidia yeye?
Mtoto yake.
Yule Nairobi the same.
Aenda ridi
Unataka kurudisha
Waenda ridi.
Joluo tang'uru jowadwa jogi duoko wa barabara to ok wadhi.
Ok wadhi.
Wang'ni wanie sirikal nyaka 3032.
Kalo sani sani. Very nice.
Ng'ama go koko ni ok wanyal wuok e barabara. Wuoguru. Mbadi wuoguru gi tongo kumba mondo ukony Oburu, ugeng' Oburu. Jokuoge dwa kwalo party kaka sikuku nokwalo.
Yeah.
Ok wanayie.
Ok wayie.
Hiyo hatutukubali. Si uanze yako. Anza yako na hiyo group uko naye tukuone. Sisi Raila Amolo Odinga alituambia tumeungana na Ruto. Hata kuna ajenda karibu 10 ilisainiwa pale KICC. Na hiyo ndio tunaomba president aendelea na hii agenda. Hata vile uliongea jana nilishukuru sana. Kama mimi ni mtu ya State House, ulisema kila mtu atakuja na mtihani yake. Mumepewa mtihani, wewe utafanya. Hii watu watatuambia wamefanya nini? Ni kelele. Kelele kila saa kelele. Ati mimi ndio Sifuna. Kwani ni wapi? Mwaka 6 hukujua hata kuvaa. Baada ya Raila kuosha wewe, kupeleka wewe kwa mafuta ndio unaanza. So mimi ni Ford Kenya uliona walitunyang'anya. Nani alichukua? Inaitwa nani? Wetangula. Wakati Raila walikuwa wamepigana na Wamalwa. Na saa hii tena Oburu Odinga amechukua chama kama yake, na Sifuna tena analeta, anabweka kama nyani iko juu ya miti. Hiyo tutamuwekea umbwa hata shuka.
Hivyo ndio nimesema kama rais wa bunge Oburu, tunakaribisha wewe Nakuru, kuja uongee na watu, na mimi kama mtu ya State House nita mobilize watu watakaa hapo na tutazungumza. Wenye wanataka kuenda, mlango iko wazi, hata wangekuwa wameenda. Ajenda yao ni nini? Wanataka kuweka ajenda ni nini wanataka katika chama cha ODM? Na Sifuna ametusumbua wakati Raila bado walikuwa na Wamuchomba, Babu Owino na hiyo group ingine walikuwa kwa One Kenya Alliance. Kwa nini hawakurejesha hiyo chama waendelee naye? Kwa nini wamekwama kwa ODM kama kupe?
Tuko hapa.
Hatuwezi kubali kama wananchi wa Kenya. Sisi tunaunga Daktari Oburu mkono na sisi tunaunga Mheshimiwa Ruto mkono, ataenda tambili, wapende wasipende. Wanachukua tear gas, wanajipiga wenyewe, vile vile nani alisema, wanajipiga wenyewe, wanasema ni polisi. Kwa nini wanajipiga wenyewe? Na polisi wetu nimewashukuru sana, mnafanya kazi mzuri sana. Hii watu wakicheza kama wana ajenda waweke tear gas, na vile mliweka, tunashukuru sana vile mliweka tear gas. Wekeni tear gas kwa sababu hawana ajenda.
Iwezekani.
Na mimi nimemwambia Bwana Sifuna na Babu, na Babu nimekuambia wewe ni mtoto wetu, umepotea na utakuja kulia na usitulilie, na wakati utakuja lia tutakuweka kwa jikoni kwanza, watu wakikaa kwa sitting room, kwa sababu hujui ni kitu unataka, umekuwa confused.
Tuko hapa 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 hapa. Yes. Hapa hapa hapa.
Chagua ni nini unataka. Kama ni party leader, amua unataka party leader. Kama unataka kukua governor Nairobi, concentrate na governor. Saa hii unaona wamekudanganya. Saa hii wanasema Sifuna, Sifuna, wewe uko wapi?
Yes, yes, I'm ni Sifuna.
Hivyo ndio ninasema tafadhalini mukae gangari, hata hiyo NDC itaitwa, tutawakaranga mchana wakiona, na hatuwezi kubali. Na nimekubali na Rais Ruto alisema chama cha ODM ya Raila Amolo Odinga, na yeye kama mwanzilishi ya hiyo chama, na mkumbuke kama wenye wajui ODM ndio na rule. Ruto alikuwa kwa ODM, walikuwa kwa Pentagon. Ni nani yako kwa rais sahi? Si ni ODM?
Alikufa
Na tena saa hii ODM naenda kuform government na mutakubali.
kabisa.
Nilikubaliana na wewe Rais Ruto vile ulisema, utakubali, utawaweka tear gas kama ni bunduki, chama cha Raila hawezi haribika, na waweke kabisa. Na mimi tutakuunga mkono two term. Na nikirudia hapa Nakuru, Nakuru town, kuna watu wanasema term moja hiyo ni moto ya mafefe. Na mimi ninakuambia hata gazeti ukiwasha moto inafanya ua na inaenda.
One time.
Ipo, tuko hapo.
Mimi ninasema Nakuru hii term pia ni mbili kwa Susan Kihika. Si ni term mbili, mama, umefanya kazi, umefanya kazi kama Gladys Wanga na tumeona. Na wale wanakataa ile kitu, mimi ninakuomba ukuje kwetu, hii bunge letu ya Eveready, vijana yetu wa hapa wanalia mambo ya tools ya kazi. Hiyo ndio tunashughulikia wapate tools ya kazi na vijana waendelea, na tunajua term ni mbili, hata kama wanalia nini, term ni ngapi? Ni mbili, na uendelee na hiyo kazi, ni vile Gladys wanafanya kazi. Na nimewaambia Wajaluo wenzangu wote, kuna wawili tu ndio wamekaa, Orengo naye tumemalizana naye. Na Orengo hata niliona jana jamaa ingine alisema akiamuka asubuhi chang'aa, saa 7 bangi, jioni busaa. Sasa unataka kuwa gavana gani?
Oiko.
Na hata tumegundua we ni ndugu ya Sifuna, unatoka hapo Maziro mbele hapo mali ya kina Sifuna natoka. Sasa wewe una support ndugu yako. Na Babu Owino, we pia tumegundua ulitoka game hapo Anyiko mbeleni huko mali sangasi ya Sifuna natoka, wewe mnafuata ndugu yako. So wewe Hiyo nyinyi ni hiyo watu ya Western.
ODM.
ODM imebaki Nyanza vile inatakikana. So watu wa Western, ungeni chama yenyu
ODM.
hiyo, usikwame kwa ile kitu sio yenyu.
ODM.
So Orengo, tafadhali wachana chama yetu. Asanteni sana.
ODM.